Nikwambie watakatifu wa Bwana, Yesu Kristo kuna kitu anataka kupeleka. Kuna wakati katika maisha haya Yesu Kristo anaweza kuruhusu tupitie mazingira ya fedheha, ndipo tuweze kukutana na nguvu ya uponyaji. Haleluya, Wote hatutapita njia moja.
Amen.
Naomba nikusaidie kuelewa. Ukisoma Biblia vizuri utagundua ya kwamba sio mara ya kwanza Yesu Kristo kuponya vipofu. Ameponya vipofu karibia kwa staili karibia nne. Wa kwanza wanapatikana katika Mathayo 9 aya 27 na kuendelea. Biblia inasema wakaenda vipofu mbele zake. Wako wangapi? Wawili. Yesu Kristo akanyosha mikono yake akawagusa wakapona. Haleluya, Vipofu wawili wa pili, aya hiyo hiyo sura ya 12 Mathayo hiyo hiyo katika aya ya 23 na kuendelea, Biblia inasema huyu alikuwa ni kipofu, lakini pia alikuwa na pepo, lakini pia alikuwa na ububu, alikuwa bubu.
Amen.
Alipokaribia tu kwa Yesu Kristo, pepo likamwacha akapona na macho yake yakaona tena. Kipofu wa tatu ni Bartimayo, yeye anapona kwa sababu Yesu Kristo ametamka. Sasa kazi ya mchungaji ni kuifanya Biblia ieleweke mzee. Narudia, nilisema ukitaka watu wakuelewe, oshokela shokela. Haleluya.
Amen.
Narudia tena mchana wa leo, wa kwanza wanapona kwa sababu Yesu amewagusa. Wa pili anapona kwa sababu ya uwepo wa Yesu Kristo. Wa tatu anapona kwa sababu Yesu ametamka neno. Lakini mwenzangu na mimi, yeye anapona kwa sababu ya dozi ya mate. Narudia tena, wa kwanza wanapona kwa sababu Yesu Kristo amewagusa. Wa pili anapona kwa sababu ya kukaribia kwenye uwepo wa Yesu Kristo, vitu vinamwachia, anapona. Wa tatu anapona kwa sababu Yesu Kristo ametamka neno lake. Lakini wenzangu na mie, huyu njemba yeye anapona kwa sababu Yesu Kristo ameshusha kitu usoni pake. Narudia tena, kuna wengine tutabarikiwa kwa sababu Yesu Kristo atatugusa kwa mkono wake. Kuna wengine tutabarikiwa kwa sababu Yesu Kristo atakuwa ndani yetu. Wengine tutabarikiwa kwa sababu Yesu Kristo atatamka neno lake. Lakini wenzangu na mie ambao mko kama mimi mchana wa leo, tutapona kwa sababu Yesu Kristo atatema kitu. Narudia ya mwisho ili unielewe. Ninachotaka kumaanisha, hatuwezi kumpangia Yesu Kristo namna ya kubariki watu wake.
Amen.
Namna atakavyowabariki marafiki zangu hawa ni tofauti na atakavyobariki mzee wangu yule.
Ndio.
Na namna atakavyombariki yule mzee ni tofauti na atakavyobariki marafiki zangu hawa. Na kwa sababu hiyo, kwenye haya maisha ukitaka kuwa salama, rizika na namna Bwana alivyokubariki.
Amen.
Narudia tena, hapa ndipo kwenye hitimisho la hubiri lako. Usipende kuona wenzako alivyobarikiwa na wewe unatamani kuwa hivi. Na kutia moyo, nenda pole pole. Nenda pole pole. Maana si wote tutabarikiwa kwa aina moja ya baraka. Sasa watu wanataka niwafafanulie. Ukiona mtu ana hela, usilale mlango nje kwa sababu wewe huna hela, ukitamani na wewe kuzipata. Mshukuru Mungu kwa sababu hazijaja.
Amen.
Kwa sababu laiti kama ungelijua kwamba hela na zenyewe huenda zimemfanya kupitia mitihani mingine migumu, ungejua njia anayopitia ku maintain hela alizo nazo. Ungesema asante Yesu kwa sababu hazipo, lakini angalau inaendelea kuishi kwa amani. Narudia mchana wa leo, unaweza Ukawa na hela halafu hauna appetite ya chakula, na hata ukitaka kula kwa maelekezo ya daktari, chakula hii usile, ukila umekufa. Manyanya haya, manyanya chungu haya ndio chakula sasa, maviazi mviringo haya ndio msosi. Halafu sisi tusiokuwa na hela tuweke mezani sasa. Halafu mimi hazipo, niweke kitandani sasa, nikuonyeshe generator zinavyowashwa. Na narudia tena, rizika. Kila jambo Bwana ameliweka kwa makusudi yake. Namna alivyobarikiwa huyu ni tofauti na alivyobarikiwa yule. Haleluya.
Amen.
Na narudia tena, mtu anielewe ninapomalizia mchana wa leo. Unaweza mama ukaona kasura kazuri, baby face. Hapo ndo ananena, mimi ningetamani ningekuwa na kasura kama ka huyu dada. Wewe nenda pole, utazame miguu sasa. Anatembelea mikono. Yaani Mungu ni mtaalamu baba. Hatoi vyote. Anatoa portion portion ili usiringie wenzako. Maana kuna mwingine anafiga mzee. Yaani unajua kuzungumzia figa, mwanamke kweli, ukimwangalia ni mwanamke kweli. Mguu upo, ukiuno kipo, mgongo upo. Sura sasa. Ukimchekelea tengosha askari nange uyu mgambo nange nini. Alo.
Yes.
Na kutia moyo, rizika. Yaani moja ya kitu ambacho mimi najivunia kwa Mungu wangu, haleluya. Hakuniumba punda. Maana huwa nakaa namwangalia punda bwana. Unakuta punda imeanza kutazama. Baba asante, Baba asante.
Amen.
Baba asante Mungu wangu, haleluya. Yaani hebu imagine ndio ungekuwa na kasura ka punda na oh, alafu nakuja kuimba hapa na oh, leta kama wewe, sikia nikwambie, rizika, haleluya.
Amen.
Ni kama Tanzania halisi. Rizika. Hii agenda ya kuwa mzungu nusu halafu mzungu mweusi. Hello?
Yes.
Yaani umetandika kitu hapa, yani tukikucheki ni white kabisa. Hey, ofisa kaka zungu. Lakini wakati tukiendelea kukutazama kuelekea huku chini, lo behold, ndio tunagundua osutu tudikwake ubugotutu. Tudikwaka. Kuna kona ambazo huwa zisikii. Oya. Oya. Cheki hapa. Hapa sikiaje kitu? Haleluya.
Amen.
Yaani unagonga vipodozi, unagonga dawa zote za kukufanya kuwa mweupe, lakini tukikutazama ahanzwala. Unajua tayari huyu mbongo mwenzetu huyu, haleluya.
Amen.
Amekopi na kupesti. Kwa hiyo sikiza nikwambie mchana wa leo, jifunze kuridhika. Haleluya.
Amen.
Hatuwezi kubarikiwa wote tukafanana. Yaani mimi najikubali. Mimi hivi nilivyo najikubali mwamba. Ili nisharizika yani, haleluya.
Amen.
Mwambie baba, asante baba. Tena haya masikio ungeyapanua kabisa yakawa kama ya bugubugu. Yaani mimi nasikia vizuri na nasa agenda, ninasiweka vizuri. Na maanisha mchana wa leo nilisharizika. Haleluya.
Amen.
Unakaa unataabika. Wengine wanaenda mpaka kwenda imani, unajua Mungu ameniumba kwa kweli, kasura kapo, mguu upo, lakini nuluku nuku mpate yuko no. Amuzi lolo kapasi. Unaenda kutafuta mchina. Hiyo daktari amaboko tago agweta abamuzi bigesha siza abamuzi ale hoi. Na daktari naona ni wajinga, wanakuambia ipo. Alafu napigwa dozi sasa. Atora dozi ya muzi yako no. Ya tora dozi niko. Kwa si dozi yako ni sipimo sisi shazidi yaga. Kono dogo. Yakianza kuumuka limoja linakuwa kubwa kuliko jingine. Kwa nini kuteseka? Mke kweli jana kumwambia bwana jifunze kuridhika.
Jifunze kuridhika jamaa.
Ili ukiniona hivi hoseka ige hulilaga. Sikia nikwambie ndivyo nilivyo. Rizika, haleluya.